Yani 10. Alafu draw ni 5.5.
Lakini hata hiyo odd bana.
Yani ile game ID ni 28387. Alafu upande wa Villarreal wana na Juventus wanakuambia kwamba Villarreal kushinda mchuano ni 2.5. Alafu Juve ni 3.
Oh, wanapatia Villa upper hand.
Katikati pale wanapatia Villa hapa and alafu draw ni ile 3.2. Game ile code yake.
Ile mchezaji Baraja amempiga referee chenga man.
Faraja anapiga chobo.
Eh? Amempiga referee chenga hatari zaidi.
Referee kuja upokee hapo.
Nilikuwa ninapeana matangazo ya biashara kwamba
Playbet.
Eh.
game ID ile ni 28 28 28375, ile ni game ID.
Naam.
Wanakuambia kwamba deposit and bet with the 99 bob and above and get 5x your deposit charges refunded. Yani ingia kwenye M-Pesa yako, weka leo kutumia shilingi 99, andika enda M-Pesa, weka neno SASA, hiyo ni sasa, alafu unaweka pesa zako zile, ile paybill unatuma kwa paybill ni 29663, unaenda unaweka 99 bob, alafu baadaye utakuwa umeweza kubeta ile timu ambayo unaitakia ushindi leo.
Na baadhi tu ya umuhimu wa kuwekeza na Playbet ni kuwa unapojiandikisha mara ya kwanza, unapowekeza hata ukishindwa hizo pesa zako bado zipo, na unapowekeza alafu uweze kushinda kuna bonus. Ndio maana tukasema ukiwekeza na Playbet unacheza kama player, usicheze kama mtu yeyote, maanake unacheza kama player.
Cuadrado, haya moja kwa moja pale wanapatia nani kijana ambaye kwa jina anakwenda Cuadrado Juve. Hawa ni Juve anakuja pale Cuadrado pale Manuel Locatelli pale kwa sababu kujipatia pale anagezwa pale nyuma msikilizaji kwa kio Danilo. Danilo na ule mpira wanakuja moja kwa moja kutafuta na wanacheza 1-2 pale namba 25 wa Robert. Robert pale wanapatia namba 6 mgongoni ambaye kwa jina pale Manuel Danilo. Danilo pale wanacheza na huyu kijana ambaye ni Cuadrado, Cuadrado Danilo. Danilo anapeana pale kwa kijana pale Delight. Daylight na ule mpira Daylight si wale ambao wanasafirisha wafu nchini Kenya, hapana. Wewe Daylight jina Alexa Sandro, Sandro, Sandro na ule mpira mkileta na kuna anacheza na Szczesny. Szczesny goalkeeper yuko mbali. Haya ni makosa ambayo iwapo basi wale ma striker wa timu ya Villarreal wangekuwa basi wa makinifu sana, wangekuwa shakomboa kitu hapa.
Mtu anapatikana.
Cuadrado, haya, Cuadrado, haya, haya, kwa ina mgongoni wana mtu anafanya na Makine pale wanakuja masaba na Morata anapaisha ile mpira.
Ah.
Ah.
Mbona anataka kuchoma nini huko juu?
Kijana Morato kama ni ile convert ya rugby basi tukosha hesabu.
Ah, labda Morata hajamakinika vilivyo pale langoni. Angecheza na wale washambulizi walikuwa wameshajipanga pale kwenye lile sanduku. Angecheza na mmoja wao labda mambo yangebadilika hapa na wangefunga bao. Yeye naye akawa binafsi zaidi akarusha mkuki ukapita juu ya ile goli ukaenda hadi nyuma mashabiki kule. Ah, labda naweza sema ni utepetevu ambao amefanya pale langoni ambao haufai vile. Yafaa acheze na wenzake pale langoni.
Ni vizuri, lakini sasa kuna wale wachezaji ambao wamezoea sana ile tabia ya kutumia mpira wao wenyewe, kama kina Raheem Sterling tumewazoea sana. Hata ukiwa kwenye nafasi hawezi kupatia, yeye mwenyewe anataka akule ng'ombe, akule maini mpaka akule na miguu. Lakini yote 9 10 na kwanga muhimu sana, hasa sana kama inakuwa muhimu wale ushinde.
Inakuaga, inakuwa. Haya, wanaanza moja kwa moja pale kujitafuta pale nyuma msikilizaji.